Gari ya Mercedes Benz G-Wagon ni moja kati ya gari ya thamani sana duniani na kwa bei ya chini kabisa inakadiriwa kuwa takriban milioni 500 za Kitanzania. Sasa nataka ujue kwamba unajua kuna wanawake tayari ambao wanamiliki gari hii hapa aina ya G-Wagon. Basi naomba nikuletee wanawake hao watano wanaomiliki gari hiyo hapo. Karibu sana, mimi ni Foevah Dee na tafadhali subscribe. So hii ndiyo gari ambayo tunaizungumzia, hii ndiyo G-Wagon, na kila mtu au kila kati ya wanawake hawa hapa watano wa East Africa wameweza kuchagua rangi ambazo wamezipenda wao. Sasa ni gari ya thamani kubwa kama nilivyokuambia, na bei ya chini kabisa ndio hiyo hapo ya takriban milioni 500 za Kitanzania. Lakini wanawake hawa wameweza kuafford kumiliki magari haya hapa, na wengi wamezipata kwa njia tofauti tofauti. Yani kuna wale ambao walihustle, kuna ambao walipewa, lakini kikubwa ni kwamba wanawake hawa hapa wa Afrika Mashariki wanamiliki gari hii hapa aina ya G-Wagon. Wameweza kabisa na wanatamba na magari yao wakiwa kwenye nchi tofauti tofauti za Afrika Mashariki. Basi fuatana na mimi mwanzo hadi mwisho uweze kuwafahamu wanawake hao. Right away tunaanza na mwanadada mrembo mzuri kutoka Kenya. Huyu anaitwa Diana Marua, ambapo yeye anamiliki gari hii hapa ya Mercedes Benz G Class, ambapo yeye alichagua kwenye rangi ya pink. Huyu ndio Diana. Kwa mbali kabisa unaweza ukamuona na jinsi ambavyo ni mwanamke maarufu na mashuhuri huko Kenya, lakini ni mwanamke maarufu pia East Africa, yani akiwa anafahamika kwenye nchi zote hizi za East Africa. Sasa nimemleta kwako wewe utambue kwamba yeye ni miongoni mwa wanawake ambao wameweza kumiliki gari hii hapa ya G-Wagon almaarufu hivyo. Sasa gari hii yeye aliweza kupewa zawadi na mpenzi wake ambaye ni mume wake wa siku zote. Kama ukimjua Diana Marua basi utamjua mpenzi wake ambaye ni Bahati Kenya. Hawa wamekuwa na mahusiano ya muda mrefu sana, na kutokana na mahusiano wao kuwa mzuri, basi mume wake huyu aliamua kumzawadia Diana gari hii hapa ya Mercedes Benz G Class ama maarufu kama G Wagon, na ilizua headline nyingi sana. Mwanamke wa pili mrembo kabisa na ni maarufu sana kwa upande huu hapa wa Afrika Mashariki, huyu ni Zarithebosslady. Hayo ndiyo majina yake maarufu kabisa. Zarina Hassan ndiyo majina ya kiserikali. Sasa yeye ni mwanamke kutokea Uganda, mwanamke mrembo, lakini sasa hivi anaishi huko South Africa. Na gari yake hii hapa ni G-Wagon ambayo yeye alichagua rangi ya matte black. Tukisema matte black tunamaanisha ile gari nyeusi, lakini weusi wake sio wa kung'aa, yani ni ule weusi wa matte. Yani nikikuonyesha hii picha hapa natambua umeweza kuelewa kitu gani ambacho nakimaanisha. Yani sio glossy. Ikiwa inang'aa inaitwa glossy, lakini hii ni matte kwa sababu haing'ai. So huyu ni mwanamke ambaye anapenda mambo ya kifahari. Yani wewe huyu ana collection ya magari mengi sana ya kifahari. So ni mwanamke mzuri, mwanamke classic, na yeye pia ameweza kuwa na kumiliki gari hii hapa ya Mercedes Benz G Class. Na mwanamke mwingine kutoka hapa Tanzania, yeye ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kujiposti akiwa na gari hii hapa ya G-Wagon, ambaye huyu anaitwa Sarah B za Sarah Bigoya, na yeye ni mwanamke maarufu pia, ni mwanamke wa East Africa, ni mwanamke ambaye amekuwa akifanya biashara tofauti tofauti alongside mama yake, ambaye mama yake anaitwa Director Joan. Sasa yeye ni mmoja kati ya wanawake ambao wameweza sana. Kitendo cha kuweza kumiliki gari kama hii hapa, basi lazima uwe na uhakika na una maisha yale ambayo tunaita luxury lifestyle, kwa sababu ni moja kati ya gari ya thamani kuimiliki, lakini pia kuimaintain. So huyo ni Sarah B, Sarah Bigoya. Yeye ni mama wa mtoto mmoja, mwanamke fulani hivi classic sana, mwanamke ambaye anapenda mambo mazuri. So nafikiri umemuona hata kutokana na muonekano wake. Baada ya yeye tunakwenda kwa mwanamke mwingine, ambapo huyu ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakipenda sana mambo mazuri na mambo mazuri pia yanawapenda. So huyu ni Hamisa Mobetto kutoka Tanzania na yeye anamiliki White G Wagon. Na gari hii hapa yeye aliweza kuzawadiwa na mume wake. Yaani alipewa siku ambayo wametimiza mwaka mmoja wa ndoa akiwa na mume wake kipenzi Aziz Ki. So hii hapa sasa ni bahati kubwa sana kwa mwanamke kuweza kuzawadiwa kitu na zawadi kubwa ya thamani ambayo inazidi zaidi ya milioni 500. Wewe uniambie, ingelikuwa ni wewe ungekuwa na furaha kiasi gani? So huyo ndio Hamisa, mwanamke ambaye ametambulika kutokana na urembo wake na uchapakazi vyote kwa pamoja. So hiyo ni gari luxury sana, lakini Hamisa ameweza kuimiliki na rangi ikiwa ni white, lakini ni glossy white, yani ile rangi ya kumeremeta. So ni furaha kubwa sana tunapoona Watanzania wanaweza kumiliki vitu vya gharama. Kama ambavyo unamuona, hii gari hakika imempendeza sana. Million Dollar Wife ndio huyu hapo, Hamisa Mobetto. So msikilize Gigi anasemaje.
Nilione gari la mheshimiwa namba EQP Mobeto huyo ndo napandisha ngazi nikalione, nikamwope hongera za hilo. Ni nyeupe, ulijua la blue baby. Ana muda huyu kavuka.
Na sasa hivi tunamalizia na mlimbwende mrembo kabisa. Huyu ni star wa muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania, The African Princess ndio majina yake, lakini jina maarufu ni Nandy kutoka Tanzania, na yeye anamiliki Matte Grey G Wagon, gari fulani hivi ya gharama sana, na gharama yake alisema Nandy ameweza kugharamiwa gari hii hapa kwa milioni takriban 800 za Kitanzania, na ile hiyo aliitoa yeye kidogo, lakini mume wake akiwa amemsaidia zaidi. So hapa ndivyo ambavyo alili-introduce gari lake kwa marafiki zake ambao walimshangilia sana, lakini pia ameonekana maeneo tofauti tofauti akiwa na gari yake hii hapa ya zaidi ya milioni 800 za Kitanzania. Bwana Nandy, umeweza. Wewe ni mmoja kati ya wanawake classic, wanawake ambao wanajua vitu vizuri na wanapambana wanavipata. So hongera sana kwa kuweza kumiliki gari hii hapa luxury na kuweza kumaintain luxury lifestyle ukiwa sambamba na mume wako. So hiyo ndio gari ambayo wanaimiliki Mr. and Mrs. Nenga. Natumaini umeweza kufurahi sana na kuweza kuwatambua wanawake watano kutokea East Africa, yaani Afrika Mashariki, ambao hawa wameweza kumiliki gari hii hapa kubwa na ya thamani. Gari ambayo inapita milioni 500 sio kitu kidogo jamani, kuweza kuimiliki mikononi mwako. Basi naomba wewe usubscribe, ulike na uendelee kufuatilia kwenye channel yetu hii hapa ya Foevah Dee.